Allahi wa barakatuh.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Rasulullah salawatu rabbi wa salamuhu alayhi alladhi kana yad'u Allah azza wa jalla qailan Allahumma inni as'aluka ilman nafi'an wa qalban khashi'an. Wa kana yasta'idhu billahi azza wa jalla qailan wa a'udhu bika min al-ilmi la yanfa wa min al-qalbi la yakhsha. Mustafa Muhammadi. Qala Allah subhanahu wa ta'ala wa amuru ahlaka bis-salati wastabir 'alayha la nas'aluka rizqan nahnu narzuquka wal 'aqibatu lit-taqwa. Amma ba'd. Ndugu zangu katika iman, baada ya kumshukuru Allah azza wa jalla na kuzitaka ziada ya rehma na amani kwa kiongozi wetu Nabii ambaye alikuwa yeye akimuomba Allah dua akisema, ewe Mola wangu, na kuomba unipe ilmu yenye kuwa na manufaa na moyo wenye kuogopa. Na alikuwa akijikinga kwa Allah Rasulullah kutokana na ilmu isiyokuwa na manufaa na moyo usioogopa. Kuna ilmu ya madhara, kuna ilmu ya madhara ambayo nabii alikuwa akimuomba Allah amkinge na ilmu hiyo na ampe tu ilmu yenye kuwa na manufaa. Mwenyezi Mungu alimtukuza, akamkubalia dua, akampa ilmu yenye kuwa na manufaa, akampa moyo wenye kuogopa. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa yeye akisimama katika kumwabudu Allah mpaka aliye pembeni yake atamuonea huruma. Na ndivyo ilivyo. Mama Aisha alikuwa akimuuliza Mtume, Allah amekwisha kukusamehe dhambi zilizotangulia, huna dhambi tena, na dhambi ambazo zitakuja baadaye Allah kisha kusamehe. Hapa haimaanishi kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam kuna madhambi kayafanya ndio Allah kamsamehe kwamba kutokana na madhambi yale, kwa sababu Mtume alikuwa amehifadhiwa na Allah. Na kwa lugha kusamehe dhambi kwa lugha ni ghafara, kwa maana nyingine inakuja maana ya kufunika. Yaani kufunika, kwa mfano kwamba wewe utakuja leo unitukane mimi, aibu ambazo utakuja kunitukana mimi ambazo hazipo, Allah atakuwa ameshazifunika. Watu walikuwa wanamtukana Mtume sallallahu alaihi wasallam, mara ni chizi, mchawi, walimpa majina mengi, lakini Allah alikuwa ameshamuhifadhi. Lakini baadhi ya watu wanasema kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kweli mwanadamu ni mfano wetu sisi. Hii ni kosa. Yaani wewe usimame useme mimi ni mfano wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na wengi sana wanajinasibisha na aya katika Qur'ani inayosema kwamba kul innama ana basharu mithlukum yuha ilayya, kwamba sema ewe Muhammad, waambie wanadamu wa Kiislamu, innama ana basharu mithlukum, hakika mimi ni mwanadamu mfano wenu. Lakini mafuhumu haimaanishi kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ni mfano wetu sisi. Sio mfano wetu, wala sio mfano wako wewe wala mimi. Mtume sallallahu alaihi wasallam, kitu cha kufahamu kwamba innama ana basharu mithlukum, hiyo mithlukum fil ahkami lijrai ahkama ayahkuma kama umiru liyutimma iktidau bihi. Sallu ala nabi. Yani mithlukum ni kwa sababu ya zile sheria za Mwenyezi Mungu. Nabii ni mfano wetu sisi Kwa sababu ya zile sheria za Qur'ani, amri ya Allah. Mwenyezi Mungu ametuamrisha sisi tuswali swala tano kila siku. Haiwezekani nabii aswali nne, sisi tuswali tano. Hapa sisi na yeye ni mfano mmoja katika kuswali swala tano kila siku. Nabii amepewa amri ya kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani, na sisi tunafunga. Yeye na sisi ni mfano wetu katika jambo la kufunga mwezi wa Ramadhani. Lakini katika maumbile, akhlaq, uzuri, kwa kila kitu nabii sio mfano wetu. Ni mwanadamu lakini si kama mwanadamu. Siku moja Uwais al-Qarni anasimama katikati ya Waislamu, anasema kwamba ma raa ashabu nabii minan nabii illa dhillahu, kwamba masahaba wote wa mtume hakuna aliyemuona mtume isipokuwa aliona uvuli wake. Yaani hakuna sahaba hata mmoja aliyeuona uhakika wa mtume isipokuwa waliona uvuli wake. Wakamuuliza, ya Uwais al-Qarni, wala Ibn Abi Quhafa, hivi habari hizi ni za kweli kwamba hakuna sahaba aliyeona hakika ya mtume? Hata Abubakar Siddiq naye pia hafahamu hakika ya mtume? Uwais akasema, wala Ibn Abi Quhafa, wala Abubakar Siddiq radhiyallahu anhu, yeye pia afahamu hakika ya mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu Sayyidina Abubakar na Sayyidina na Rasulullah ni watu ambao wamezidiana miaka miwili. Mtume amemtangulia Abubakar kwa miaka miwili. Kwa hiyo wakataka kulinganisha kutokana na umri, kwa sababu mtoto wa miaka miwili na yani mmezaliwa leo na miaka miwili, mwingine anakuja kuzaliwa, yani ina maana kwamba hawa ujana wao generation yao itakuwa ni moja. Wakamuuliza, hivi hata Abubakar pia mfahamu? Tena alikuwa rafiki yake mkweli wako. Akasema Abubakar pia mfahamu. Na Nabii anathibitisha habari hizi katika kitabu kinachofahamika Hujjatullah ala alamin. Nabii anasema, ya Abubakar, walladhi nafsu Muhammad biyadihi ma ya'rifuni haqiqatu ghayru rabbi, ewe Abubakar, mimi naapa kwa yule ambaye nafsi yangu ipo katika mkono wake ambaye ni Allah, hayuko yeyote anayefahamu hakika yangu isipokuwa Mola wangu peke yake, ndiye anayenifahamu mimi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hivi mnayo habari kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye anayemfahamu ni Mwenyezi Mungu peke yake na sio mimi na wewe? Sisi tunatosheka na zile sifa ambazo tumeambiwa tumsifu kwazo, ambazo tumezisikia katika vitabu, ambazo wanadamu wamemsifu, ambazo malaika wamemsifu, ambazo Allah amemsifu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hii siyo mada. Mada yetu ya leo nitazungumzia aya moja ya Qur'an, maadamu itanitupa mashariki na magharibi, lakini nitasimamia misingi katika aya hii. Tuseme inshallah. Aya yenyewe Allah anasema, wa amuru ahlaka bisalati wastabiru alaiha la nas'aluka rizqan nahnu narzuquka wal aqibatu littaqwa. Allah anasema uamrishe watu wa nyumbani kwako kuswali, na wewe ili jambo uliendeleze. La nas'aluka rizqan, sisi hatukuombi riziki. Nahnu narzuquka, sisi ndo tunayekuruzuku. Wala aqibatu littaqwa, na mwisho mwema utawathubutikia wanaomcha Allahu subhanahu wa ta'ala. Amri hii ikapewa Mtume sallallahu alaihi wasallam aieneze kwa umma wa Kiislamu. Kila mtu ambaye ni msimamizi, kila mtu ambaye ni msimamizi anayo familia, ima ana mke wake au ni mwanamke ambaye ana watoto wake, amri hii inamhusu, kwa sababu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anasema kullukum ra'i wa kullukum mas'ul an ra'iyatihi, kwamba nyote mliokaa hapa ni wachungaji, nyote ni wasimamizi, nyote mna majukumu.
Na kila mtu miongoni mwenu ni mwenye kuulizwa kwa majukumu aliyopewa, ni mwenye kuulizwa kwa uchungaji wake. Imam, al-imamu rai, imam ni kiongozi, na yeye ni mwenye kuulizwa kwa watu wanaokuja msikitini kumwabudu Allah. Imam anatakiwa ajue Waislamu wanahitaji kitu gani? Je, wanafahamu Uislamu? Je, wanamfahamu Allah? Je, wanajibidiisha katika kufanya kazi za dini? Asipofanya hivyo, imam atakwenda kuulizwa, uongozi uliopewa wa kuwasimamia Waislamu uliwafundisha nini? Uliwaambia habari zangu mimi Allah? Uliwapa nini ambacho leo kitawasaidia? Na kama asipofanya hivyo atakuwa ni mtu mwenye kuangamia. Na leo watu wanakuwa na wasiwasi, utamkuta huku ni imamu wa msikiti, huku yuko katika mambo ya shubuhat. Acheni kutoka manyumbani kwenu bila vazi ya stara, jistirini na Allah atawastirini insha Allah. Mwanamke ana stara mbili. Stara ya kwanza ni mwili wako na stara ya pili ni ndoa. Kama hujapata ndoa, stiri mwili wako, sio unavaa likanga, sio libaibui, sio lini limechoka. Kuna wengine anatembea barabarani, mwanamke wa Kiislamu anavaa dera, analishikilia hapa kwa mbele hapa, amelivuta amelikunja hivi, analishikilia hapa mbele, ndo anatembea ili watu waone kiasi mwili wake unavyotingishika, wamtamani, wamwambie I love you, na yeye reply I love you too my dear. Si ndio malengo? Kuna mengine. Kama wewe unajua kwamba riziki inatoka kwa Mwenyezi Mungu, nitavaa stara, ikija ndoa nitaipata. Huna haja ya kujiharibu, kwa maana kwamba ya kutumia vitu vingi sana. Alichokupangia Mwenyezi Mungu ndio utakachokipata. Matokeo yake kwa kule kutokujistiri kwenu, ndio mnakutana na wanaume majabari, wanaume wasiofaa, kwa sababu yule mwanaume alikutamani kutokana na huo muonekano wako. Wewe umevaa uchi, unatembea barabarani, mwanamume mlevi anakutamani, anakuomba pesa, unakubali. Kwa pesa zake unamtamani, unakuwa mke wake. Matokeo yake ndoa ina mwezi mmoja, ndani inakuwa ni uwanja wa mapambano. Mume ni John Cena, ngumi kisha kazi. Mke wake akidondosha glasi, ngumi la kichwa. Mke wake hajatandika kitanda, anamtukana. Mke wake chakula bado kakosea kidogo, kampa tusi. Alafu baadaye unasema ndoa ni ngumu. Ndoa sio ngumu. Oh, wanaume ni wabaya. Wanaume sio wabaya, bali yule mwanaume wako ndo mbaya. Na ubaya uliutafuta wewe kwa sababu ulishindwa kusimama katika dini. Mwenyezi Mungu akupe kile unachokihitaji. Na ndio maana Mtume kaweka wazi, mtafuteni mwenye dini. Vigezo vinne tu: mwenye dini, dini, uzuri ni vitu vingine vya kawaida. Dini kwanza, tabia na ndugu, familia. Sio unakwenda tu nakutana na mwanamume tu bonge la tariku swala, kijana hajawahi kuswali hata siku moja, anaswali Ijumaa kwa Ijumaa au anaswali Idi kwa Idi. Mfano kesho siku ya Idi ndio utaona vijana wengi msikitini, yani kwenda kuswali Idi. Leo ni siku ya Idi, kesha andaa kanzu yake nzuri, anakwenda kuswali. Lakini siku zote hizi alikuwa mwabudu Mwenyezi Mungu. Na watu wanadhamiria kesho wafanye maasi. Leo ushapewa appointment kwamba kesho baada ya Idi mkutane sehemu mkafanye nini? Maasi. Watu wanamuasi Mwenyezi Mungu, wanachukulia Idi ni sikukuu ya kusherehekea tu kwa kumwasi Mwenyezi Mungu. Tumuogope Allah na Mwenyezi Mungu atatufanyia wepesi insha Allah. Tuseme insha Allah. Tuseme insha Allah.